Kwanza nawashukuru wana diaspora wenzangu mliochangia. Mimi nataka tu niongezee jambo dogo tu. Jinsi nilivyo jitahidi kuwalea watoto wangu katika maadili ya kwanza kufuata culture, kwa sababu kila familia ina mambo yake, na ukiacha Tanzania pia katika kila familia ina taratibu zake. Kwa mimi jambo ambalo nilifanya tangia mapema sana na watoto wa group mbili ambao nilimzaa Tanzania, kaja naye mdogo, na wengine ambao ni born American, ambao they always say, "Mama, you wewe na huyu nyinyi wa Tanzania, sisi wa Marekani." Whenever I want to say something, they want to say, first of all, you will not remember that kwamba sisi ni wa Marekani, nyinyi wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ni niliwashirikisha familia yangu, kwa maana kwamba dada zangu, wazazi wangu, nilisema kwamba kama ukiomba jambo mimi sipo, kaomba kitu na dada yangu au mjomba wangu, kaka yangu yuko around na akasema hapana, huwezi kuja kuniomba mimi, kwa sababu alichokisema yeye ni the same thing na mimi nitakisema. Kwa hiyo niliweka tangia mwanzo kwamba maamuzi yanafanywa kifamilia, sio mama tu atakayesema au baba. Kwa hiyo ilikuwa rahisi hata kama kuna wageni au kuna wazazi wangu wako karibu na watoto, wanawaambia kitu cha hapana na wanasikiliza. Jambo la pili kama alivyosema Basalama kwamba sisi pia tunajifunza kutoka kwa watoto wetu. Kwa hiyo katika maisha yangu yote tangia kwa wadogo naendesha nyumba yetu kwa vikao. Kwa hiyo tuna monthly meetings ambazo tunakaa na tunakuwa, siku hiyo ni siku ambayo naambiwa leo hakuna, ni kujiachia tunasema. Hakuna kwamba eti ni mama wewe sema kitu ambacho ni labda nakifanya wewe kinakukera. So unasikiliza upande wa pili wanafikiri mama siku zile bwana nilichelewa kurudi tu basi ulinigombeza na nini, labda ungeniuliza nikutokea nini. Kwa mimi najifunza kupapalika napo sio kuzuri. Kwa hiyo also the way I learn from the kids kwamba sometimes inabidi tuwe wasikivu kupata feedback kutoka wao kwamba jambo fulani lilivyotokea ulilionaje kama lilivyokuwa handled. Jambo lingine la boundaries, nadhani ukianza mapema kabisa, yani wakati wako wadogo, kwamba kuwaelezea na hakuna kitu no without explanation. Everything you say no, uje na maelezo yana make sense na mifano. Na ni huwa nikianza kuongea sasa, mama umeanza na kuongea, basi hapa ni siku nzima tutaongelea jambo hili. So it's tusichoke kuongea, yani watoto wanasikia ukiongea repeating and repeating and repeating, it stays with them. Kwa hiyo naunga mkono hoja za wote, na kusema kweli hata katika adhabu mimi ndio mkubwa wa adhabu. Yaani kijua binti yangu anapenda kwenda na mashosti, basi naomba umefanya ukupika leo au kusafisha, basi mashosti wiki nzima hakuna kutoka. Kwa hiyo hapo hata simkumbushi mwenyewe, hata nyumba imepigwa deki, ameshapika, anajua kwamba nini anamtoko unakuja. Yeah. Kwa hiyo taking those privileges away is the best option ya adhabu.
Wow.
Yeah.
I like that. Unajua another nugget, na hii ni kwa wazazi wenzetu ambao mko hapa as diaspora. Jamani, mmesikia mtoto Asha anapika, anapiga deki, anafanya duty kama mama anavyofanya. Unaona, kwa hiyo hii ni kuencourage wazazi wengine ambao tuko hapa vile vile Marekani, tuwashirikishe wakiwa mapema. Tuwashirikishe kazi za ndani, yani badala ya kujikuta mzazi wewe kama mama au baba mnajikuta mashughuli ni nyingi tu mnabeba, afu wenyewe wanaangalia TV, it's okay, kumbe they can cook, they can do those things. So mimi nilikuwa na quick question nyingine hapo, nasemaje? Vipi wenzangu, huwa mna, kwa wale ambao mna watoto wakubwa tayari ambao wameshaenda shule, do you give them a time to come home? Yani by what time wanatakiwa wao wamerudi? Yani nazungumzia ile the end of the day. Mnategemea, do you tell them or wanaweza kuja midnight, 1 a.m., whatever? How do you handle that kwenye wale watoto wakubwa?
Mimi nitaanza. Sasa kwa jambo hilo also narudi kule kule, family value, family culture, Utanzania. Kwa mimi natumia mifano halisi ya mimi nilivyokuzwa. Mimi nilivyokuzwa kwamba nilikuzwa kwa misingi ipi, kwamba matembezi ya usiku kwanza kwa mtoto wa kike sio mazuri, na vile vile usalama. Kwa hiyo vyote hivyo unaviweka mapema pembeni kwamba I'm not so kwamba nataka nikubane, lakini ujue kwamba kuwa huko nje saa 6 usiku, saa 7, the high chance of meeting the bad people nini ni high. Kwa hiyo Unampa mifano hai, na vile vile nashukuru Mungu wazazi wangu wako hai, kwa naambia jamani, mkitaka mkune ongeeni na babu yenu au bibi, atawaambia sisi saa 4 ilikuwa lazima uwe nyumbani. So when they go and check, wanaambia mbona nyinyi siku hizi mna raha kwanza mnaachwa. Sisi hao tulikuwa tunawabana saa 2 tu lazima wawe nyumbani. Kwa hiyo wanaona ile uhalisia kwamba it's not about them, it's about that's how the family value is. Kwa hiyo kuwa na watoto watu wazima is a big challenge. I mean, na kikubwa nadhani nilivyo handle mimi wakati mwanangu anasoma, alikuwa anasoma University of Maryland na alikuwa anakaa nyumbani. That's another story. Alianza kukaa shule, then something happened, nikaamua kumrudisha nyumbani. Na baada ya hapo ilibidi tukae kama nilivyosema, I run the family by conversation, meetings na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipouliza kwamba inakuwaje sasa uko nyumbani na una kazi, anafanya kazi sometimes alikuwa anakuwa schedule kazi mpaka saa 7 usiku, saa 6. So I kind of like ask for communication. Nikipata schedule yako nitumie, we text, we communicate, I know anytime where he is na he knows where I am. Kwa hiyo hiyo pia ilisaidia sana kwenye kusaidiana kwenye mambo ya leo unarudi saa ngapi, saa 6 usiku sababu naenda kazini. Kwa hiyo it's a communication of parent and the kids. Nadhani ukifanya hayo maongezi mapema, what is expected of you, as a child na mimi kama mzazi, inakuwa rahisi sana kunani.
Wow. Anybody anataka kuongezea hapo?
Okay, mi na watoto wawili, mmoja yuko college, mmoja yuko high school. Wa kiume yuko college, wa kike yuko high school. Sasa yani ni kama mazingira mawili tofauti, kwa sababu unajua watoto kike wanakuwa matured haraka, eh? Kiakili, kiuwezo. Mtoto wa kike ana miaka 16, lakini ukimwangalia akisimama na kaka yake ambaye ana miaka 20, yani kama wako nyuma pazia utafikiri wa kike ndio mkubwa kuliko wa kiume. Sasa huyu kwanza wa kike anafanya kazi part time miaka 16. Unajua sisi tuna maana ukiondoa masuala mila za Kitanzania, tunasema mila za kidini. Kwa hiyo zina embed ndani ya mila za Kitanzania. Kwa hiyo ambazo uzuri kwamba tumekuwa tukipractice sana kwa karibu, na kwa hiyo tumezichanganya na za Kitanzania. Nakumbuka juzi juzi tu hapa mtoto wake anauliza, "Baba, mbona siku hizi Watanzania hawakutani, unajua wakaa pamoja?" Nikamwambia, "Kumbe unaipenda ile." Ambia, "Okay, how about you arrange that?" Umeona? I was very impressed alivyosema vile. Na kwa hiyo alivyoanza kazi, tukamwekea utaratibu kwamba kazi utafanya jua kabla halijazama wewe ushazama ndani ya nyumba, manake we don't expect you to be outside when it's dark. Umeona, eh? Kwa sababu of course ni mdogo, lakini at the same time mtoto wa kiume ana miaka 20, I mean, he have a full scholarship, kwa hiyo anatakiwa on advantage kukaa shule. Umeona? I have to kick him out. I said, "Listen, una miaka 20, take advantage, kaa nenda shule." Unajua, eh? Kwa sababu gani? I was confident kwa behavior zake vile alivyo, sitegemei kama atafanya jambo la kutisha bala hatari, lakini kama nilikuwa na wasiwasi naye ningejaribu kumhold as much as I can, lakini nikamwambia nenda, kwa sababu mimi kuja nchi hii mdogo kuliko wewe, umeona, eh? Na sijafanya jambo lolote la hatari, kwa hiyo nenda, ukikwama rudi, maana shule yako siku hapa karibu, take advantage, enjoy. Lakini sitegemea kwamba atafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo ukikwama njoo nyumbani, lakini kama yuko nyumbani, manake kila Alhamisi anakuja kuchukua chakula cha wiki nzima. Amini usiamini, huo wali mchuzi anaupenda kuliko watu wengine. Kwa hiyo kila wiki anakuja kuchukua chakula. Kila si Jumaa Alhamisi, kila Jumamosi anakuja anashinda pale kuja kufuliwa nguo, anafuliwa nguo zake za kufuliwa hapo nyumbani. Kwa hiyo akizunguka kwa nyumbani kama vile hayuko shule. Oya, sasa lakini mtoto wangu kike ananiambia kwamba, ananiambia, "Daddy, I can't wait to go to college." Kwa sababu gani? So I can be far away from you. Nikamwambia, "You don't need to worry about that, kwa sababu utakapohamia then I'll find a nyumba the next door. I will live with you until the day you get married." Of course natumia katika lugha ya utani, lakini I mean, we have a behavior of protecting more our daughters. Unajua, eh? Hiyo haitaondoka. Kwangu mimi I believe kwamba when you come to my daughter, she's so precious. Not kwamba my son is otherwise, lakini for some reason you feel like you have to protect your daughter to the last minute. Unajua, eh? Lakini I'm more comfortable na mtoto wangu wa kiume, also because I nimemuona kwamba sidhani, siamini kama atafanya makosa, but I don't mind kids to make mistakes in general.
Umeona eh? Kwa sababu I believe my mistakes ndio imefanya mimi nikue, niwe bora na niwe hivi nilivyo leo. So I don't mind. I always be honest with them. Naambia, I want you to remember, if you make mistakes, you be the one who pay the price, not me. I will feel pain, I will cry, I will do my best, but you be the one who pay the price. So I think to be honest with our kids also is very, very important.
Sawa sawa kabisa. Kabla tujaenda the next question, nilikuwa tu nataka niwaachieni ujumbe wa baba huko. Nimemsikia kuna baba hapa amesema. Kwa hiyo hili swali nawaachieni nyinyi mjijibu huko huko mliko jamani. Kwa nini mnapenda kuwalinda sana watoto wa kike kushinda wa kiume jamani? Tungelinda wote inakuwaje hapo? Hilo jibu mjijibu wenyewe yani. Si ndio? Sasa tunaendelea. Tuna swali linalofuata ambalo yani vile vile tunaendelea kudiscuss kuhusu watoto wetu.
Mbona bado hujashindwa? Tulia, uje.